Katika aya ya 27 ambayo tulifikia jana, baada ya Hudhud kumletea salamu Suleiman alayhi salatu wassalam na kumweleza yale aliyoyaona Saba Yaman na yule malkia na watu wake na shirki waliokuwa wakiifanya ya kusujudia jua pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Alipomweleza Suleiman maneno haya, qala sananzuru asadaqta am kunta min alkadhibin. Ay qala Suleiman alayhi salam lilhudhud, Suleiman alayhi salam akamwambia Hudhud, sananzuru asadaqta fima tad'ihi am kunta min alkadhibin, tutatizama je, ni mkweli wewe katika hayo unaoyadai ama wewe ni katika waongo? Wacha tuhakikishe. Kisha akamwambia idhhab bikitabi hadha faalqih ilayhim thumma tawalla anhum fanzur madha yarji'un. Idhan fakataba Suleiman kitaban, Suleiman akaandika barua, wasallamahu lilhudhud, kisha akampa Hudhud ile barua, chukua hii barua ndege Hudhud. Waqala lahu, kisha Suleiman akamwambia Hudhud, idhhab bikitabi hadha farmihi ila ahli Saba, nenda na hii barua, ukifika Saba kawatupie hii barua mbele yao ili waisome. Wasallimhum iyahu, kwa uwape hii barua ifikishe kwa mfalme wa Saba. Watanaha anhum janiban bihaythu tasma'u ma yuraddiduna bishanihi, kisha wewe kaa kando usikilize makini wasema nini kuhusu hii barua mimi nitakayoandika. Hudhud akaibeba ile barua akaenda nayo mpaka Yaman Saba kutoka Palestine, manake Suleiman alikuwa kule, akaenda nayo mpaka Saba Yaman. Alipofika kule Hudhud akawatupia ile barua. Wastalamat almalikatu alkitab, yule malkia akaipokea ile barua. Waqalat, kisha akawaambia jamaa zake, ya ayuha almalau inni ulqiya ilayya kitabun karim, ay ya ayuha alashraf inni ulqiya ilayya kitabun karimun jalil, enyi watukufu wa mamlaka yangu, mimi mmeletewa barua nzuri sana, tukufu. Hii barua ina maneno mazuri ndani yake, hatujaambiwa jambo baya, mmeletewa barua ya ulinganizi. Innahu min Suleiman wa innahu bismillahir rahmanir rahim alla ta'lu alayya wa'tuni muslimin. Ay madhmun hadha alkitab almursal min Suleiman المفتتح ببسم الله الرحمن الرحيم، madhumuni ya hii barua ni kuwa yatoka kwa Suleiman ambaye ni mfalme, na yaanza na bismillahir rahmanir rahim, alla ta'lu alayhi, alla tatakabbaru, msinifanyie kibri. Baada ya hii barua itakayofika kwenu, wa'tuni munqadina mustaslimina lima ad'ukum ilayhi min tauhidillahi wa tarki ma antum alayhi min ash-shirki bihi haythu abadtum ash-shamsa ma'ahum. Barua hii inapowafikieni, basi mnijie mkiwa mmejisalimisha kwa kile ambacho ninachowalingania katika tauhid, kumpokesha Allah katika ibada, na muache hicho mlichokuwa nacho katika ushirikina pale mlipoabudu jua pamoja na Allah subhanahu wa ta'ala, muache ushirikina. Yule malkia alipoisoma hii barua, na hapa ndiko katika kuonyesha kwa nini walimfanya malkia wao mwanamke, lakini Allah amempa hikma kubwa sana. Qalat ya ayuha almalau aftuni fi amri ma kuntu qati'atan amran hatta tashhadun. Qalat almalika, Yule Malkia akasema, ya ayuhal ashrafu wassada, enyi mabwana watukufu, kwa heshima kabisa, bayinu li wajha as-sawabi fi amri, hebu nibainishieni usawa katika jambo langu hili. Yani bimaana tufanyeje? Ma kuntu qadiyatan amran hatta tahdhuruni, sijawahi kukata jambo mimi mpaka na nyinyi pia mshauriane na mimi, muhudhurie hapa tukate jambo pamoja. Na miongoni mwa njia ambazo aliutia nguvu ufalme wake huyu malkia ni kuwa alikuwa hafanyi jambo bila kushauriana na mawaziri wake. Hakuwa akiwafanyia ubabe wale mawaziri, bali akiwaita, mimi sijawahi kukata ushauri wa jambo mpaka niwatake nyinyi ushauri, mwasemaje? Na siku zote kiongozi akiwa na mfumo huu basi atafaulu katika uongozi wake. Kwa yeye hafanyi jambo mpaka ashauriane. Hata lile jambo likiharibika itakuwa lawama haimwangukii yeye, bali tumejaribu kwa pamoja lakini haikuwezekana. Lakini wangapi wana hikma kama hizi? Kwa hivyo akawaambia maneno haya, ma kuntu qadiyatan amran hatta tahdhuruni wa tudhhiru ra'yakum fi, mpaka kila mmoja atoe rai yake katika hili jambo, tufanye vipi? Wale mabwana walikuwa tayari kufa kwa ajili ya malkia wao, kwa namna hii anavyoamiliana wao kwa uzuri na heshima. Qalu nahnu ulu quwwatin wa ulu ba'sin shadidin wal amru ilayki fanzuri madha ta'murin. E qala laha al-ashrafu min qaumiha, wale jamaa watukufu katika watu wake wakamwambia, nahnu ashabu quwwatin adhima, sisi bwana tuna nguvu bwana, ufalme wetu umekita vizuri sana. Wa ashabu ba'sin qawiyin fil harb, na sisi ni wakali sana katika vita, tukipigana tupigana kisawasawa. Wara'yu ma tarainahu fanzuri madha ta'murinana bihi fanahnu qadiruna ala tanfidhihi. Kwa jambo tukurejeshia wewe malkia, wewe waonaje? Tizama ile amri utakayotupa sisi tuko tayari kuitekeleza. Yani bimaana ikiwa ni vita, huyo bwana Suleimani wataka, sisi tuko tayari, tutaunda jeshi, tutaminyana naye, tuko tayari kwa ajili ya hilo. Hawajui jeshi gani. Yani wangelikuwa wajua lile jeshi lina nini kule, wallahi wasingekuwa na ujasiri wa kusema maneno haya. Na jana tumeeleza jeshi la Suleiman, wahushira li Suleimana junudu min aljinni wal insi wat tayr. Hebu kwa mfano mkaletewa kunguru tu wawaudhi kwenye jeshi la Suleiman, kunguru tu waje wawaudhi tu, mkiketi mahali ubwaga kinyesi wawaudhi tu. Sijakwambia majini. Majini utapiga nao vipi? Huwaoni? Sasa wewe fikiria katika jeshi kuna majini, asiingize wanadamu, aambie tu wale majini, mimi nataka wawili tu katika nyinyi watatu, hebu nendeni mkawahangaishe wale. Na kwa muda mfupi tu mabwa makofi nyote mwanzo pa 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 pa. Yale makofi tu wallahi mtafumkana nyinyi, hakubaki mtu kabisa. Nani aweza kupambana na jeshi namna hii? Lakini hawa walikuwa hawajui wanamzungumzia nani, wala hawajui, hawajapima nguvu za yule mfalme aliyewatumia barua ile. Kwa hiyo wakafanya nini? Wakatoa ushauri uregee tena kwa nani? Kwa malkia. Sema wewe wataka tufanyeje? Sisi tuko tayari bwana. Watu waamrisha nini? Kama ni vita, tuna jeshi, tuna nguvu, tuweza kupambana. Nafikiri waliwahi kupambana pambana pale, wakaona nguvu zao na watu ambao ni madhaifu. Allah subhanahu wa ta'ala akaeleza hikma ya yule mama, yule malkia, na namna alivyokuwa na hikma. Akasema nini? Qalat innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha adilla. Qalat almalika innal muluka idha dakhalu qaryatan min alqura afsaduha bima yaqumuna bihi min alqatli wassalbi wan-nahbi. Wafalme bwana wakiingia katika miji bwana huleta uharibifu, waua, waiba, wanawake watanajisiwa.
Majumba yatachomwa. Wasayyaru sadatiha wa ashrafiha, wasayyaru sadataha wa ashrafaha adhilla ba'da ma kanu fihi min al'izzati wal man'a. Kisha wale watukufu katika ile nchi watafanywa wadhalilifu baada ya kuwa walikuwa na heshima zao na utukufu wao, watafanywa wadhalilifu. Na wewe nenda kasome katika tarehe vita vilikuwaje baada ya watu kushindwa katika vile vita. Yale maafa yanayopatikana ni mabaya mno. Allah subhanahu wa ta'ala akamsadikisha huyu mama kwa maneno yake, akasema wakadhalika yaf'alun, na hivyo ndivyo wanavyofanya. Ay wakadhalika yaf'alu almuluk daiman idha taghallabu ala ahli qarya, na hivyo ndivyo wanavyofanya wafalme daima wanapowashinda watu wa mji wowote, hivi ndivyo wanavyofanya. Kwa nini? Liyazra'u alhaibata warru'ba fi an-nufus, ili kutia watu hofu, yani asije mwingine akasimama. Wao waona wakifanya hivi ndio watawatia watu hofu, wawaheshimu. Yule mama akamwambia, mimi nina fikra nyingine, wa inni mursilatun ilayhim bihadiyatin fanadhiratun bima yarji'u almursalun, ay wa inni mursilatun ila sahibi alkitabi wa qaumihi hadiya, na mimi nitamrejeshea huyu aliandika hii barua, hamjui Suleiman na watu wake, nitawapelekea zawadi. Wa anzur madha ta'ti bihi ar-rusul ba'da irsali hadhihi al-hadiyya, kisha nikae nitizame jawabu lake litakuwa lipi. Na huyu mama alikuwa mjanja sana, mwerevu, ataka kupima huyu kweli jambo lake ni dini ama ni dunia. Ikiwa hizi zawadi atazipokea kisha acompromise, yani atuache sisi tuendelee na shirki yetu huku ya kuabudu jua kwa ajili ya kuhongwa na zawadi, basi huyu alikuwa hana haja ya dini huyo. Lakini ile zawadi akiletewa akikataa ile zawadi, maana yake huyu si mtu wa dunia, hana haja na dunia huyu. Huyu haja yake ni dini ya Allah. Mzigo ukabebwa kutoka Saba ukapelekwa mpaka kwa mfalme Suleiman alayhi salatu wassalam. Suleiman alipowekewa mbele yake, falamma jaa Suleimana, ay falamma jaa rasuluha wa man ma'ahu min a'wanihi yahmiluna alhadiyata ila Suleiman, alipokuja yule aliyetumwa na malkia kule, akaja na wasaidizi wake na ile zawadi mpaka kwa Suleiman. Qala atumiddunani bimalin, ankara alayhim Suleiman irsal alhadiya qailan, Suleiman akapinga na kukemea kule kutumiwa ile zawadi, akasema atumiddunani bil amwal lituthnuni ankum, hivi mwanipa msaada wa zawadi mimi ili mimi niwaache kwa ile shirki mliokuwa nayo. Fama atani Allahu khairun mimma atakum, ay fama a'tani Allahu min an-nubuwati wal mulk wal mal khairun mimma a'takum, kile alichonipa mimi Allah katika utume na ufalme na mali ni bora kuliko mlichokuwa nacho nyinyi. Nyinyi mna nini bwana? Hamna chochote bwana. Hawajaona kule kwa Suleiman kuna vitu gani bwana. Hawajui kuwa wajengaji mainjinia majini kweli. Ya'maluna lahu ma yasha, kila anachokitaka afanyiwa, atengezewa sebule na majini. Acha nyinyi mtakwenda kokoto mara sijui kitu gani hapa, watu wenda baharini huko, wenda kutoa vitu vya maana kule, wakileta wakimtengezea Suleiman alayhi salatu wassalam. Na jamaa injinia wako mara lala kule kuudhi, mara kuja, mara sijui fanya nini, mara anamgoja kweli kweli akufika nini. Mambo yaenda vizuri kabisa. Nyinyi muona mna nini huko? Huko Saba mna kitu gani bwana? Hivi muona hizo mali mlizokuwa nazo zaweza kuwa bora kuliko nilichokuwa nacho mimi? Bal antum bihadiyatikum tafrahun, ay bal antum alladhina tafrahuna bima yuhda ilaykum min hutam ad-dunya, nyinyi ndio mnaofurahia mkiletewa mazawadi kutoka kwa watu wengine, hizi zawadi za upuzi wa kidunia, si mimi.
Labda nyinyi mletewe na wafalme wengine huko ndio mfurahie, si Suleiman. Kisha Suleiman akamwambia irji' ilayhim, nenda kamrejeshee jawabu mfalme wako, malkia wako huko, kamrejeshee jawabu. Qala Suleiman alayhi salam lirasuliha irji' ilayhim bima ji'ta min hadiyya, hii zawadi hii nenda kamrejeshee malkia wako, kisha umpe habari hizi. Falanatiyannahum bijunudin la qibala lahum biha walanukhrijannahum minha adhillatan wa hum saghirun, ay falanatiyannaha wa qaumaha bijunudin la taqata lahum bimuwajahatihim, wallahi tutamletea huyo malkia jeshi, yeye na watu wake hawawezi kusimama mbele yake. Izza ya iman, izza ya Uislamu aliyokuwa nayo Suleiman alayhi salatu wassalam. Walanukhrijannahum min Saba wa hum adilla muhanun ba'da an kanu fihi min al'izzati wa in lam ya'tuni munqadin. Nenda kamwambie nitakuja kuwatoa katika nchi ya Saba wakiwa wadhalilifu, bimaana tutawafanya wawe wadhalilifu baada ya kuwa walikuwa na izza yao ndani ya nchi yao, ikiwa hawatakubali kujisalimisha na kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, wasimshirikishe, basi waambie twaja na jeshi nitakalokuja nalo, wallahi hawezi kusimama mbele yake. Na naam, si maneno haya, mtu aweza kusema maneno lakini haa. Suleiman alayhi salatu wassalam ana jeshi bana, min aljinni wal insi wat tayr, jeshi lina majini, lina watu, lina ndege. Nani anayeweza kusimama mbele ya jeshi hili? Wacha sikwambii kule saa hii jeshi lolote linalosema kuwa wao ndio superpower, wallahi jeshi kama ile hawezi kusimama mbele yake. Inshallah hawana risasi, hawana mabomu. Sisi tumeamua kitengo cha majini ndio kitatangulia, sisi tutakuja kuokota ngawira. Kitengo cha majini ndio taja huko, sio Marekani, sio Russia, sio simama utakayesimama. Kweli waweza kupambana na watu huwaoni kweli? Yani wewe tasawwar, yani tasawwar majini wewe watapigana, alafu majini na nguvu walizokuwa nazo, Allah amewapa nguvu kubwa. Wewe nini wewe binadamu? Allah amekuumba dhaifu sana. Na ukitaka kujua nguvu Allah alizowapa au majini, tizama hapa sasa. Wale hawakukataa kuja kwa Suleiman, hawakukubali mapambano yale, walikuwa hawajua hawayawezi. Baada ya lile jawabu, yule malikia alifahamu yuwazungumza na mfalme wa aina gani. Kwa hakuna haja ya mapambano, ni kwa sasa aje kukutana na Suleiman alayhi salatu wassalam. Sasa sisi twaje huko basi tuzungumze. Qala ya ayuha almala'u ayyukum ya'tini bi'arshiha qabla an ya'tuni muslimin. Kwa Suleiman akawaelekea akiwazungumzia sasa watu wake pale, wale wasaidizi wake walioko pale. Ya ayuha almala'u ayyukum ya'tini bisariri malikiha qabla an ya'tuni munqadin, ni nani ataniletea kiti cha enzi cha yule malikia wa Saba, akilete hapa kabla hawajakuja wakiwa tayari wamesilimu. Wewe unataka kujua majini wana nguvu, sikiliza hili jawabu. Qala ifritun min aljinni, ay ajabahu maridun min aljinni qailan, kuna ili gwiji, unajua afriti, hata mtu akisikia yule jamaa afriti yule, yani jitu maridi, yani la kutumia maguvu maguvu nini matata matata katika majini, mmoja likasimama. Qala ifritun min aljinni, afriti huyo akasimama akamwambia Suleiman, ana atika bihi qabla an taquma min maqamik wa inni alayhi laqawiyyun amin. Ana atika bisaririha qabla an taquma min majlisika alladhi anta fihi, hadha alladhi anta fihi. Unaona hapo ulipokaa Suleiman, mimi hapo kabla hujasimama na kuletea kiti hapa, arshi nishaileta hapa kutoka Saba Yaman. Arsh kitu kizito kile, mtabeba lile arshi nitakuletea hapa kabla hujasimama hivi.
Mimi nishakuwekea hapa chini. Hayo waweza kupigana huyo mmoja tu ukaikiwa kwenye jeshi, wewe waweza kupigana naye vipi? Nani ana nguvu ya kuweza kusimama mbele ya jeshi kama hili? Huyu hapo hapo amjibu Suleimana, mimi sasa hivi kabla wewe hujasimama mimi nishakuletea arshi hapa. Wa inni alayhi laqawiyyun ay ala hamlihi aminun ala ma fihi. Kisha mimi nakwambia hivi, mimi nina nguvu naweza kuibeba, na tena mwaminifu, najua kuna vitu pale vya dhahabu, vya almasi, nini, siibi kitu. Manake pia aweza kuiba njiani, hiyo sio huo wakati huo wewe kusimama, aweza akitaka ataiba, akifika vimedondoka, wewe utajuaje kwa kudondoka vitu? Yani kaiba njiani, yani katika ule muda mfupi ule yawezekana kuiba kila anachokitaka, lakini mimi sitoiba chochote, mwaminifu, sichukui kitu. Falan anqusa minhu shay'an, na kuhakikishia sipunguzi chochote katika kile kiti cha enzi, kile arshi. Katika hali kama hiyo, qala alladhi indahu ilmun min alkitab ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Ay qala rajulun salihun alimun inda Suleiman, kuna bwana mmoja mwema ni alim, ana ilmu, yuko pale pia na Suleiman. Indahu ilmun min alkitab, na huyu ana ilmu katika kitabu, yani katika vitabu vilivyopita kabla Suleiman alayhi salatu wassalam. Na katika dhimni ya ilmu aliyokuwa nayo ni ismullahi al-a'zam alladhi idha du'iya bihi ajaba, anajua jina la Allah adhimu ambalo akiombwa nalo aitikia yale maombi. Akamwambia ana atika bisaririha qabla an tarmusha ainuka, mimi wacha huyu atakuletea kusimama, mimi kabla hujapepesa macho nakuletea hapo kiti. Sasa hawa ni wasaidizi wa Suleiman, ndio wamekaa na yeye hapo, washindana katika nani atakayekileta haraka kile kiti. Vipi? Bi an yad'u Allah subhanahu wa ta'ala fayati bihi, kuwa atamuomba Allah kile kiti kitaletwa pale, au sariri almalik, ile kiti cha enzi kile kitaletwa pale, arsh. Fadaa fastajaba Allah lahu duaahu, yule bwana akaomba pale pale, Allah akamuitikia maombi yake. Falamma raa Suleimanu sariraha mustaqirran indahu qala, Suleiman alipoona ile arshi imeletwa mbele yake pale, akasema maneno haya, qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya. Kwa akamuomba Allah subhanahu wa qala hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur wa man shakara fa innama yashkuru nafsi wa man kafara fa inna rabbi ghaniyyun karim. Ay hadha min fadli rabbi subhanahu liyakhtabirani aashkuru ni'amahu am akfurha. Huu ni mtihani Allah amenipa kwa kunipa hizi fadhila. Je, nitamshukuru kwa fadhila hizi au nitakufuru neema hizi? Na mwenye kushukuru basi manufaa ya shukrani yake yarejea kwake yeye. Allah subhanahu wa ta'ala ni mkwasi, hahitaji shukrani za waja wake. Na yeyote anayekanusha neema na fadhila za Allah subhanahu wa ta'ala juu yake asizishukuru, basi Allah subhanahu wa ta'ala pia ni mkwasi, hana haja na shukrani zake subhanahu wa ta'ala. Qala nakiru laha arshaha nanzur atahtadi am takunu min alladhina la yahtadun. Suleiman akawaambia jamaa zake, ghayyiru laha sarira malikiha an hayatihi allati kana alayha nanzur, hebu hii arshi badilisheni vitu, hebu hii dhahabu itoe iti hapa, hii almasi ilete huko, hii badilisha tu vitu, kisha tuwatizame wakija hapa watasema nini kuhusu hii arshi. Atahtadi ila ma'rifati annahu sariruha am takunu min alladhina la yahtaduna ila ma'rifati ashyaihim. Je, ataampima sasa akili yake yule mama, ataitambua hii arshi kuwa ni yake ama hatoitambua? Ataelewa ni yake ama si yake? Falamma jaat qila ahakadha arshuki, alipokuja pale Suleiman akamwambia kumjaribu, kutaka kumuona jawabu lake litakuwa vipi.
Ahadha mithlu arshuki, waionaje hii arshi ni kama yako? Faajaba tibqa as-su'al, akajibu kulingana na ile suala liloulizwa na Suleiman, kaannahu hu, imekaa kama ndiyo hii. Kaannahu hu, akiambiwa sio, nimesema imekaa kama ile. Akiambiwa ndiyo, nilisema ni kama ambaye ndiyo hiyo. Sio mfahamu? Kwa hivyo jawabu lake liko sawa kabisa. Kaannahu hu, hii arshi imekaa kana kwamba ndiyo ile ile yangu. Kwa akiambiwa basi sio ile yako, nimesema imekaa kama ile yangu, kusema ndiyo yangu, sio? Akiambiwa basi ndiyo yako, si mimi nishasema imekaa kama ndiyo ile ile, si nyingine, ni ile ile. Kwa jawabu lake likawa na uwerevu mkubwa sana, dhaka. Suleiman akamuelewa huyu mama yuajielewa, ndio maana akawa mfalme kule. Suleiman akasema wa utina alilma min qabliha, wa utina alilma min qabliha wa kunna muslimin. Suleiman a'tana Allahu alilma min qabliha liqudratihi ala mithli hadhihi al-umur. Allah ametupa ilmu sisi kabla yake, mpaka yakawezekana mambo kama ya kuleta arshi kutoka kule mpaka hapa. Wa kunna munqadina li amri llahi muti'ina lahu, na sisi tumejisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, tumtii Mola wetu. Kumalizia sema wasaddaha ma kanat ta'budu min duni llahi innaha kanat min qaumin kafirin, ay wasarafaha عن توحيد الله سبحانه وتعالى ما كانت تعبد من دون الله اتباعا لقومها وتقليدا لهم إنها كانت من قوم كافرين بالله فكانت كافرة مثلهم. Huyu mama kilichomzuia yeye kuwa na tauhid sio kuwa si mwerevu, yuelewa vizuri sana, lakini ni kwa sababu jamaa zake walikuwa wakiabudu jua, na yeye akakulia katika kuabudu jua, awaiga tu wale, kwa sababu alitokamana na watu ambao asili yao walikuwa ni makafiri. Ndio maana akawa haoni hilo, yeye waona sawa kwa sababu yuwaiga. Na hapa tunaona ubaya wa taqlid al-a'ma, kuiga tu kipofupofu. Yawezekana mtu akawa ni mwerevu lakini asione ile batil kwa sababu ya kuiga watu. Qila laha dukhul as-sarh, ay qila laha dukhul as-sarh wa huwa kahayati as-sath. Kuna sehemu hivi kama sebule hivi tengezo, kuna baraza pale mzuri kabisa, ile ya chini imejengwa vizuri kabisa, ingia bwana, karibu. Falamma ra'athu hasibathu lujjatan wa kashafat an saqiha, ay falamma ra'athu dhannathu ma'an fakashafat an saqiha likhawdihi. Alipoona ile baraza pale chini yapiga kama mawimbi, akaona hapa labda kuna maji hapa kwa Suleimani, hapa kuna sebule za ajabu, yani wageni waingizwa mahali chini kuna maji. Akanyanyua nguo yake mpaka muundi wake ukaonekana kwa ajili ya kukanyaga maji. Mfalme huyo, mfalme mara ya kwanza kuona balaa hizi, na yeye ni mfalme kule kwao, hajaona hivyo. Fikiria Suleiman alikuwa na mfalme, ufalme wa kiasi gani, mpaka wafalme wengine pia, huyu ni malkia, wafanywa kana kwamba hawajawahi kuona vitu hivi. Kwa hiyo kaingia yule, anyanyua nguo yake hivi. Qala Suleiman innahu sarhun mumarradun min qawarir, ay innahu sarhun mumallasun min zujaj. Bwana ona ibaraza chini bwana imetengenezwa na glass, zujaj, na hii glass hii imekaa kama ambaye kuna maji. Hapa hamna maji, weka nyaga tu. Majini bwana ndio mainjinia na maarchitect. Majini tengeza vitu vya maana. Wakati huo maketi leo na matiles, mara tiles imeinuka hivi ya kutizama hivi, ukipiga hivi kucha chini. Mpaka leo, yani mambo kama haya mpaka leo, na teknolojia watu waliokuwa nayo, wapi ushaona vitu kama hivi? Ngumu sana. Sasa zungumzia wakati huo wa Suleiman alayhi salatu wassalam, haya mambo kayafanya. Qala innahu sarhun mumarrad min qawarir Qalat rabbi inni dhalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, ay da'aha ila alislam faajabathu ila ma da'aha ilayhi qaila, kisha akamlingania katika Uislamu. Yule Malkia akamuitikia katika ule ulinganizi aliomlingania, akasema rabbi inni dhalamtu nafsi ay biibadati ghayrika ma'aka, ewe Allah, nimejidhulumu mimi hakika nafsi yangu kwa kuabudu mwingine pamoja na wewe. Wanqadtu ma'a Suleiman lillahi rabbil makhluqati jami'an, na leo mmejisalimisha mimi pamoja na Suleiman kwa Mola mlezi wa ulimwengu wote Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kifupi, yani sikuingia ndani sana, ndio maana hizi aya tulizosoma katika suratu An-Naml, lakini ndani yake kuna ibra kubwa sana, kuna mazingatio makubwa sana. Katika mazingatio unayopata hapa ni kuwa kiongozi atakikana apime mambo kabla ya kutoa maamuzi. Angalia huyu Malkia hakusema kwani nini bwana, waambie waje, tuweza kuminyana, tuweza kupiga. Aliangalia maslaha ya kuwa tutaiharibu nchi yetu na hatutaweza kupambana na wao, hatuna silaha za kutosheleza kupambana na Suleiman, hatuna jeshi la kuweza kupambana na Suleiman, kwa nini tupigane? Lakini leo utawapata makhawarij vichwa vyao vile vidogo, aingia mtu katika vita ambavyo ajua wazi yeye hawezi kusimama katika vile vita. Na nyinyi mna mfano mzuri wa Gaza leo na ndugu zetu namna wanavyouawa kwa sababu ya tahawur ya mijitu miovu ya Hamas. Wale waliokubali kuwapa mkono Mashia Rafidha sababat as-sahaba, tizama walivyosababisha ndugu zetu kuuawa mpaka leo kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao. Najua mtakasirika makhawarij na wakusudia nyinyi hizi tasarufat za kijinga hizi ambazo hazina misingi la katika Qur'an wala katika Sunna, ndizo zilizopelekea watu kuuawa. Sasa huu mfano mzuri tutajua katika Qur'an. Huyu mama alivyokuwa mwerevu wa kufahamu, alijua tungeingia katika vita na Suleiman hatuwezi kupambana naye. Sasa hii ni kabla hata ya kusilimu, yafikiria hivyo. Wewe umepewa hii Qur'ani, huoni mwongozo ulioko ndani yake bwana? Kisha angalia walivyowajinga, wakiambiwa maneno haya Khawarij, utasikia waona bwana, hao kama wale wanafiki wale bwana, wakati wa Mtume bwana avunja watu moyo asiende vitani. Sasa huo ni ujinga mwingine unao. Wewe pima alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka. Mtume mwenyewe alayhi salatu wassalam alikuwa akiwaambia masahaba kabla ya kupata nguvu, lam umar bil qital, bado sijaamrishwa mimi kupigana, kwa sababu bado hakuna nguvu. Na lau kama angeliingia katika vita wakiwa Makka, kwani ashindwa Umar baada ya kusilimu kwenda kumkata kichwa Abu Jahal kwa siri siri? Si waweza kwenda? Mbona hakufanya? Na walikuwa wakikaa na wao wapishana na wao njiani, mbona hakufanya hivyo? Sasa watu wakishakuwa na nguvu zao, wana silaha, wana uwezo, sasa mtu hapo atakayesema kuwa msiingie sasa, huyo sasa mwiteni mnafiki. Lakini hamna chochote bwana, mmeketi kwenye matundu ya panya bwana huko, alafu wenzenu wanauawa huko juu, kisha wasema tutapigana vita gani? Vita gani ambavyo miji imeharibiwa, watu waishi kwenye dhiki, Waislamu dunia nzima hawana raha kwa sababu ya tasarufat za kijinga zinazofanywa na baadhi ya watu. Sasa wewe ukiwa una akili timamu yakae uyazingatie makini. Hakuna jihadi ambayo haina vipimo, wewe waingia tu enda kujivurumiza tu. Hakuna jihadi kama hiyo. Bali katika kila ibada utakuta kuwa kudra ni lazima iwe pale, unao uwezo. Afu mwisho wa kwisha mwajitokeza wasema sisi bwana tumewachia Gaza bwana, watu watasimamia kwa sisi tushajitoa. Baada ya kuwa watu wote washauawa ndio mwatangaza kujitoa. Sallallahu alaihi wasallam. Na wengine wafungua mahoteli Omani huko, sijui wafungua mahoteli. Kumbe zile senti wengine uzipiga barnamiji, na maikhwani wakakamatwa sijui milioni ngapi zimepigwa na chini. Fedheha tu za dhihiri. Watu wachanga pesa kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu kule Gaza, wengine wazichukua wakizifanyia bara. Watu wamekuwa wafanya biashara ya kuwatapeli watu.